Mambo vipi wadau wetu wa AloboVibes TV, kwa majina naitwa Jacob Daniel Pascal, patikana katika jiji la Baraka, jimboni Kivu Kusini, DRC Congo. Leo tupo katika jimbo la kaskazini ya Kivu ambayo ni maeneo ya Goma, huko ambako kuna rindima risasi, vitu vinapamba moto, sio kwamba kusema kwamba ni Goma, lakini ni vijiji ambavyo viko kando kando ya jiji la Goma na pia vinatishia Goma kwa moja mbili tatu kwa haya ambayo yanayotokea katika vita hivi vya M23 ambavyo vinavyosumbua sana katika vijiji hivyo vya kando kando ya Goma. Hebu mpenzi mtazamaji upate kuona haya ambayo yanayotokea huko. Hawa ni wanajeshi wa DRC Congo ambao wanajaribu kupambana na watu wa M23 ambao wanaosumbua vijiji vya kando kando ya jiji la Goma. Mpenzi mtazamaji, ni kuelezea kwamba vita hivi vimeanza tangu mwaka wa 2008 hadi mpaka sasa jimbo la Kivu ya Kaskazini bado vita havijaisha. Pia hata katika jimbo la Ituri pia vita bado havijaisha bado. Ndio hivyo hapo hivi wanaanza elekeza maeneo ya Goma ambako kuna wasiwasi nyingi na wananchi wengi ambao wako katika jiji hilo la Goma wanaanza kuhama na kuogopa na kuhofia, kwa sababu tuliongea na baadhi ya wamoja walisema ya kwamba waliko Goma wamesikia mabomu na milio ya risasi, kwamba na hiyo mpaka leo sasa hivi Goma kuna wasiwasi na kuna tisha sana muda kama na huu ambao tunaongea na wewe hapa, mpenzi mtazamaji. Ndio hivyo vita vinavyotapa Kongo vinatisha mno, vinatisha sana, ni mambo ya kushangaza sana. Tujue kwamba ni lahana wala ni nini, lakini tuamini siku moja Mungu atatuokoa katika janga hili ambalo linatusumbua, na hususan vita, magonjwa inayokuja na kutuandama, mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanatusumbua, lakini tuamini ya kwamba siku moja Mungu ataweza kukabiliana na hili, kwa sababu naamini ya kwamba hata wana wa Israeli waliteseka muda wa miaka 400, lakini Mungu aliwanusuru na waliweza kupata uhuru wao. Tazama bomu hizo ambazo zinazotupwa hapo, silaha nzito nzito zinapigwa kwa ajili ya kukimbiza hawa M23 wanaosumbua katika jimboni Kivu ya Kaskazini. Ndio hivyo hapo. Pia mpenzi mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, sio kwamba tu ni jimboni Kivu ya Kaskazini, hata pia jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya Minova nayo pia imeshashikwa na watu ambao wa M23 ambao wameshasumbua hivyo, na pia hizo ndo silaha nzito nzito ambazo zinazopigwa kwa ajili ya kukabiliana na hili swala ambalo linalosumbua raia wanaoishi katika maeneo hayo, kwa sababu vita hivi vimetanda kabisa, vimetanda hadi mpaka watu wengine kuhama sehemu zao na kujielekeza katika sehemu zilizo salama. Hao ndio wanajeshi wa taifa la Kongo wanaokabiliana na jambo kama na hili. Tazama mpenzi mtazamaji, video hii hadi mpaka mwisho uone kipi ambacho kinakwenda kutukia katika punde siku hizi ambazo zitaendelea vita hivi, upate kutizama mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Ndiyo tunaona baadhi ya wakimbizi ambao wanaokimbia makazi yao na kujielekeza sehemu salama. Watu wanahangaika, hawana pa kulala, wengine hawataraji hata kula, wajue kwamba watakula wapi. Ndio watu hao ambao wanatoka sehemu za nyumbani mwao na kukimbia sehemu ambayo watapata nusra ya maisha yao. Vita kweli vinatisha sana. Mama huyu ambaye yuko hapa kwenye kamera anakulisha hizi kondoo, anasema ya kwamba sisi tumepigwa vita. Kuna watu ambao walijitokeza usiku ambao ni M23 wakaanza vita usiku, lakini sisi Mungu ametuwezesha, ametunusuru na kutuondoa katika maeneo hayo hadi mpaka tumefika mahali hapa, hatujui tutalala wapi na tutakula wapi. Ndo hawa wanajeshi wa FARDC ambao wako hapa kwa ajili ya usalama wa raia wao. Ijapokuwa nchi yetu bwana ina mambo mengi ambayo yanatisha sana, ambayo vita hivi ni vya kisiasa, mara nini hatujui, kitu kikuje hivyo watu washindwe kujikabiliana nacho. Ndo watu hao ambao wanatoka, wengine wanakimbia sehemu zao na kwenda sehemu za usalama. Ndo wakimbizi hao, wengine wamechoka, wengine hawana matumaini, wengine hawana nafasi za kulala na kula, wengine wameacha vitu vyote nyumbani mwao kuhusiana na vita ambavyo vimekabili. Cheki barabara gisi imejaa na wakimbizi. Kaka huyo anasema ya kwamba waliingia, anaitwa Olive Luanda, amesema ya kwamba waliingia wakaanza kupiga masasi kiolela na kutia wasiwasi ndani ya kijiji chetu. Huyu naye anasema ya kwamba mimi nimekimbia, lakini sina hifadhi ambako nitalala. Ndo watu hao ambao wanaosema hapa, ndo kitu kama na hicho. Mpenzi mtazamaji, kuna wengine ambao wameacha vitu vyao. Hao ndo wanajeshi wa FARDC wanaambatana na wazalendo, wanasema ya kwamba vita lazima tuvishinde, kuwe nini kuwe nini, udongo ni wa kwetu. Ndio silaha hizo nzito nzito ambazo zinazopigwa, mpenzi mtazamaji, ndio kitu hicho ambacho kinachoendelea nchini Kongo. Mambo ni mengi sana bado. Magonjwa yajaisha, magonjwa yanajitokeza, mpox, sijui Ebola nini na nini. Tena hapa kuna vita ambavyo vinajitokeza Kinshasa nako wakuluna nao wanasumbua, maana yake ni hatari sana katika nchi ya Kongo. Mambo ni mengi sana, hatujui kama ni nini, hatujui kama ni kipi ambacho labda tutafanya ili watu wapate kuwa na usalama, sio tu usalama wa vita, hata usalama wa kisiasa, hata usalama wa uchumi, hata usalama wa chakula, hata usalama wa mafanikio ya kimaisha hatuna kabisa. Ndo dada mwingine huyu hapa anakula mahindi, anasema ya kwamba sisi tumekimbia vita hivi, tuko na watoto wanahangaika, hatujui tutakula nini, tutalala wapi, na bora tu gisi Mungu ametuwezesha ndo hivi gisi tulivyo. Serikali ijaribu kuangalia gisi tutapata hifadhi. Watu ndo hao hapo wanakimbia vita. Da, inasikitisha sana mpenzi mtazamaji, inasikitisha mno, inasikitisha kabisa, inasikitisha. Baba naye anasema ya kwamba na mimi nimekimbia vita, nina watoto wangu hapa na pia tumetoka katika maeneo yetu na hivi tuko maeneo haya ambayo tunayokwenda. Mama huyu nayo anasema ya kwamba mimi hivi nimekimbia sina hata kitu, nimekimbia tu na watoto wangu na familia yangu tu, sikubeba hata kitu chochote. Ndio watu hao, mpenzi mtazamaji, ili wao kwanza kupata video zetu ubonyeza alama ya subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, utapata video nyingi zaidi. Asante. Hii ni AloboVibes TV.